Kutoka mkoani Morogoro, katika chuo kinachohusiana na masuala ya kilimo SUA kwa maana ya Sokoine University of Agriculture, limefanyika tamasha kubwa lililokutanisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali kutoka mkoani hapo, tamasha lililotambulika kwa jina la University Ladies and Gentlemen Conference, ambapo kauli mbiu ya tamasha hilo ni kijana imara tengeneza ajira kwa kushiriki shughuli za kiuchumi kwa maendeleo ya taifa, tamasha lililoandaliwa na taasisi ya Ladies Talk. Mengi yalifanyika katika tamasha hilo, ikiwa wanafunzi kuelekezwa misingi mizuri ya kufanikiwa kimaisha. Mkurugenzi mtendaji wa Ruby International ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Alaudin alikuwa ni moja kati ya wageni rasmi walioalikwa upande wa kuzungumza na wanafunzi kujua maana halisi ya maisha. Speech aliyoitoa mkurugenzi wa Ruby International iliwagusa wanafunzi wengi kutokana na vitu alivyoviongea katika tamasha hilo. Mgeni rasmi mwingine aliyealikwa kuzungumza na wanafunzi ni naibu waziri wa kilimo ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde, ambaye alitumia muda mrefu kuwaasa wanafunzi kutumia fursa ya kilimo vizuri. Pia alitoa baadhi ya mifano ya watu waliofanikiwa kimaisha kwa lengo la kuwatia moyo wanafunzi kupambana zaidi. Mgeni rasmi wa mkutano huo alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Angelina Kairuki. Ngasa TV, Rami Ramsey Mshua.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga, lakini pia ni mkurugenzi wa Ruby International Limited inayejishughulisha na uchimbaji na ununuzi wa madini Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Ninashukuru kupata nafasi na bahati nzuri leo nimefika mbele yenu, nazungumza na vijana wenzangu. Napenda kwanza nirudi kunukuu kauli ya rais wa kwanza wa Marekani, anaitwa John Kennedy. Anasema, usihoji taifa limefanya nini, ila jihoji wewe umelitendea nini taifa lako. Lakini Mwalimu Nyerere pia alisema, rais wetu mpendwa, baba yetu wa taifa, alisema usiwabane watu kwenye kujiendeleza, ni bora ukawaacha ili waweze kujiendeleza wenyewe. Vijana wewe, haya maneno yanatufanya sisi tuwe na ari ya kupambana kama vijana, lakini hadithi ni nyingi sana. Vijana wengi tuko shuleni tunatengeneza madaktari wetu, mainjinia, walimu, madaktari. Notion iliyopo kichwani kwetu, kila mtu anaamini kwamba akitoka kwenye elimu akisha graduate, kinachofuata anatakiwa kuajiriwa. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kinatukwamisha vijana wenzangu, kwa sababu ukiwa mbunge ndio unaweza kupata picha kwamba vijana wameelemewa kiasi gani na elimu kuliko kuitumia. Kwa elimu imekaa kichwani kwao, lakini hawawezi kuitumia. Vijana wewe, mimi nimeshaikutana na kijana mmoja amekuja kama ni mwananchi wangu, ananiambia, mheshimiwa mbunge, naomba nisaidie kutafuta kazi. Nikamuuliza, umemaliza, umegraduate lini? Miaka 7 iliyopita. Miaka 7 mpaka leo ulikuwa unafanya nini? Anasema alikuwa anatafuta kazi. Sasa unajaribu kuona muda aliotumia shuleni na bado anatumia muda mwingine miaka 7 mpaka 10 kwa ajili ya kutafuta ajira. Lakini angekuwa na chance ya kufanya jambo lingine, ingewezekana leo asingekuwa anawaza ajira. Ni lazima tujiweke kwenye mazingira ya kujiajiri sisi wenyewe kama tukiona ajira kwetu ni ngumu za kuajiriwa. Vijana wewe, kuna hadithi moja, kuna shule moja, mwalimu mmoja alikuwa anapenda sana kutumia filosofia yake au nadharia kwenye kuwafundisha wanafunzi wake. Ni maswali ambayo kila mtu ameshawahi kukutana nayo akiwa shule. Swali la kwanza utaulizwa na mwalimu, unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Juma alinyosha mkono akasema, mimi nataka kuwa mvuvi. Darasa zima wakamcheka. Na hapa kati yenu pia naona mmeanza kucheka, si ndio?
Kaa kipindi naendelea kuzungumza, jitafakari kwa nini unacheka. Sawa? Akasimamishwa Esther, Esther akasema yeye anataka kuwa daktari. Mwingine akasimama akasema yeye anataka kuwa mwalimu. Mwingine akasimama akasema yeye anataka kuwa engineer. Lakini walikuwa wanamcheka sana mwalimu, aliwaambia nyamazeni na akaendelea kuwauliza watu wengine. Baadaye mwalimu akabidi aendelee kuelezea. Akasema nchi au dunia inahitaji wataalamu wa aina zote. Madaktari tunawahitaji, walimu tunawahitaji, mainjinia tunawahitaji. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na notion kwamba Juma peke yake ndo alikuwa mpumbavu kwenye ile darasa kwa kutaka yeye kuwa mvuvi. Baadaye mwalimu alimpa nafasi ya Juma kujieleza kwa nini yeye aliamua kuchagua kuwa mvuvi. Akasimama kwa kujiamini kabisa, akasema mimi nimetokea kanda ya Ziwa na kule kazi kubwa ambayo nimeiona ni uvuvi, lakini kipindi hicho watu walikuwa wanauliza maswali, watu walikuwa hawavui. Yeye aliona fursa, akasema mimi natamani nije kupata ujuzi wa kuvua, nivue samaki wengi, niuze, nitafungua shule, nitafungua hospitali, nitawaajiri madaktari na nitawaajiri pia na walimu na watu wengine. Vijana wewe. Baadaye akamalizia kwa kejeli sana, akasema nyie chekeni, ila mimi ndo nitakuja kuwa bosi wenu. Vijana wewe. Sasa mimi na wewe kujitafakari, nani mwenye mawazo kama ya Juma? Na niliwasikia hapa mkiwa mnacheka Juma aliposema alikuwa kuwa mvuvi, na yeye Juma alichekwa hivyo hivyo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo safari yetu ya maisha isitegemee tu kile ambacho tunakisoma, lakini changamoto ambayo tunakutana madarasani pia. Mwalimu akiingia darasani anauliza wanafunzi unataka kuwa nani? Kwanza anaanza kuwafundisha, soma uwe mwalimu, soma uwe engineer, soma uwe daktari. Alafu kesho anakuja kuuliza unataka kuwa nani? Unategemea wewe mwanafunzi atasema anataka kuwa mvuvi. Na kama mwalimu keshamfundisha kwamba anatakiwa awe mwalimu, awe daktari, awe engineer. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wenyewe kulilinda taifa hili na kulijenga. Kila kitu kinawezekana wewe mwenyewe ukiamua. Kuna mzee mmoja wa Kichaga pia aliwahi kuniambia, kama unataka kufanikiwa nenda baa. Akasema baa tena? Baa kuna mafanikio huko ni kula lala. Akaniambia ndio, nenda baa. Ukienda baa wanunulia vijana pia wale wanaoongea sana. Wengi wao utawakuta ni ma free graduate ambao wameshakata tamaa. Wana idea nyingi sana kichwani, lakini sio kwa kuzitumia. Kwa hiyo utapata vitu kutoka kwao. Sasa kama wewe unaweza kuzitumia, nenda kazitumia. Hakuna watu wenye idea kubwa kama graduate aliyekata tamaa. Sijui mnanielewa vizuri jamani. Yaani graduate aliyekata tamaa, ukikaa naye unaweza kusema unaongea labda na malaika. Vijana wewe. Kweli kajifunza kitu akasema kumbe kuna watu kazi yao wao wanaongea sana, lakini hawana uthubutu, lakini pia hawawezi kutumia walichonacho kichwani. Kwa ukiwatumia unaweza ukafanikiwa. Naamini kwa hiki ambacho tunakutana nacho leo, siamini kama kutatokea graduate ambaye amekata tamaa au atakuja kukata tamaa. Si ndio jamani? Vijana wewe, mbona mmelala hivi? Yanaingia kweli? Vijana wewe, haya ambayo tunayazungumza ni yale ambayo tunayapitia kwenye maisha yetu ya kila siku. Kila mwaka tuna graduate, si ndio jamani? Ina maana wataalamu wanaingia mtaani wengi sana. Kila mtu akikaa akiwaza akisema anataka kuajiriwa, tunategemea nani aje kufanya shughuli zingine? Vijana wewe. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mtazamo chanya kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwenye maisha vyovyote ambavyo unaweza. Believe in four things. Cha kwanza hekima, busara, cha pili uvumilivu na kujituma.
Busara, uvumilivu na kujituma. Hivi ndio vitu ambavyo vinamtofautisha kati ya mtu na mtu mwingine kwenye safari ya mafanikio. Huwezi kuwa na hekima na busara kama sio mwaminifu. Huwezi kujituma kama sio mvumilivu. Huwezi kuwa mvumilivu kama haujitumi. Vijana wewe, ukiwa na hekima na busara, haujitumi, sio mvumilivu, utaishia kucheza bao na kusuluhisha ndoa za watu. Vijana wewe, ni lazima ujikite kwenye haya mambo manne. Hakikisha ukianguka simama. Ukianguka simama. Tambaa, utasimama siku moja. Vijana wewe, sisi ndio nguvu ya taifa hili. Hapa vijana wetu tuliopo hapa, sisi ndio taifa la kesho pia. Kuna wabunge humu wanatokea, kuna mawaziri wako humu, kuna wafanyabiashara wako humu, wakulima wako humu. Jamani, nilisikia clip moja ya waziri wetu Bashe, alikuwa anataka kuanza na vijana kuhakikisha kwamba wanaenda kulima, si ndio? Watu wengi mmesikia ile, si ndio? Lakini graduate wa leo ana dokumenti zake, ana degree yake, alafu mwambie aende shamba akalime, mtapigana. Sio kweli jamani. Shamba kuna kila kitu. Kwa hiyo mpango ambao waziri wetu ameufanya au anaenda kuutekeleza, vijana changamkeni, ile fursa ni kubwa sana. Mafanikio hayaji kwenye makaratasi. Siku moja nimewahi kumuuliza trafiki mmoja, alinikamata akaniuliza leseni, nikamwambia leseni nimeisahau. Akaniambia ni kosa, kwa hiyo natakiwa nikuandikie fine. Mimi nikamuuliza swali, hata wewe traffic una certificate yako ya kuwa traffic? Ndio. Iko wapi? Iko nyumbani. Kwa maana yake ni kwamba hauwezi kufanya kazi. Sio, tunaelewana vizuri vijana wewe? Sio kinachofanya kazi sio makaratasi. Yeye na dokumenti yake aliyomsababisha apate utrafiki yako nyumbani. Mimi kusahau leseni nimekuwa kwamba siwezi kuendesha gari. Sio, tunaelewana jamani? Yeye anafanya kazi yake vizuri, anajua kabisa akikamata umekosa leseni, fine, sijui nini fine, sijui hichi fine, hii peleka mahakamani. Lakini mimi kwa kukosa leseni na amenikuta naendesha, sijapata ajali, naonekana mimi sio dereva kwa sababu leseni nimeiacha nyumbani. Vijana we. Kwa hiyo kinachofanya kazi sio makaratasi, ni wewe. Hata mimi kwenye kampuni yangu akija mtu akiniambia dereva sio na class E, sio naambia chukua gari pale endesha. Mimi nataka nione unaendesha gari. Leseni jamani, si tunaletewa hata nyumbani. Unaweza kuwa na leseni na hujui kuendesha gari. Kwa hiyo namwambia endesha gari. Kwa hiyo unajua kuendesha gari, hapo tutapeana ajira. Si ndio jamani? Kwa hiyo makaratasi yetu yasituweke yakatulaza yakatuhakikisha kwamba akatufanya sisi tulemae. Kila siku tunazunguka mle posta, sasa hivi nchi imeingia Dodoma huko na makaratasi tunatafuta tu ajira. Jamani, mambo ya kufanya ni mengi, tunahitaji madaktari, lakini madaktari hawa lazima, kama Juma alivyokuwa amesema, anahitaji akipata hela atafungua mahospitali, atafungua mashule, atawaajiri. Sasa kila mtu akiwa huko haitawezekana. Vijana wewe, ni lazima tujiamini, tuamini kwamba sisi tunaweza, na ukishafanikiwa jenga tabia ya kuwasaidia ambao hawajafanikiwa. Vijana wewe, hauwezi kufanikiwa kwa kumchukia aliyefanikiwa. Hauwezi kufanikiwa kwa kumchukia aliyefanikiwa. Mweke karibu, atakusaidia, atakupa mbinu kwa nini amefanikiwa. Kwa hiyo utakapofanikiwa kijana, tengeneza vijana wengine. Siku ukiwa haupo sema kuna vijana na mimi nilikuwa, yaani wewe umeondoka, lakini watu wanasema mimi nilikuwa hapa kwa sababu ya fulani. Si unaelewa? Mtu anakuwa proud of you kwamba yani ulikuwepo, uliexist na ukawaacha wengine wanafanya maisha na wao wanaenda kuwasaidia wengine. Vijana wewe. Kwa hiyo lazima tujijengee tabia ya kusaidia wenzetu waweze kufanikiwa. Hiyo Ndio falsafa ambayo utakuwa umejiwekea na utakuwa umejiwekea alama kubwa sana katika dunia hii. Muda wetu ni mchache, dakika nilizopewa ni chache, natamani tuzungumze mengi, lakini haya machache naamini kuna kitu utakuwa umejifunza, na yale ambayo unaona sio ya msingi yaache. I'm not an inspiration speaker, sio motivational speaker, mimi sio hivi. Na mjadala hapo unakuta mtu anaongea sana, anasema mbona anatusambia tu tukalime mchicha, mbona yeye halimi? Wao sasa hii ni kazi yake, mtu amechagua. Yeye ndio kazi yake kumotivate wewe uweze kufanya. Sio motivation speaker, lakini nimejaribu kufanya kitu ambacho au kuzungumza kitu ambacho kitakupa hamasa wewe kijana mwenzangu kuhakikisha kwamba unaanza safari yako mpya ya mafanikio katika dunia hii, na kesho utaweza kuweka kumbukumbu. Labda kuna maneno ninayozungumza hapa, utasema maneno haya kijana mwenzangu aliyazungumza ndio nimeyabeba leo, yamenifikisha hapa nilipo. Kwa haya machache, mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, na tutaendelea kuwa pamoja.